Utalaumu mfanyakazi wako anaiba na kumbe haibi. Ni kwa sababu mali yako hujaitolea dhabihu. Unaweza kuwa kwa duka unauza na uajiri mfanyikazi, wanze tu kusema mali inapotea, biashara yake inarudi chini, wanakuibia. Na pia ukumbuke hivi, kuna jambo ambalo nafaa uelewe. Yule mtu ambaye anayekufanyia kazi kama ako prayerful, wewe ambaye si muombezi uko hatarini. Ndio unaona watu wengine wakiwa wameajiri mfanyakazi hawataki kuona mfanyakazi akiwa na Biblia. Wengine hawataki kuona mfanyakazi akiwa anaomba. Na mfanyakazi anaweza kuwa anakuombea ndio biashara yako ipanuke, but hutaki. Sababu number one, inategemea huyu boss ama huyu boss alipata mali kwa njia gani. Mtu yeyote aliyeokoka akija kuguza mali ya boss, mali hiyo itaanguka. Na ndio unaona watu wengi wasiookoka hawataki mfanyakazi wao au ameokoka, ndio mali yao wa iwe inanawiri, ndio waone wanaendelea. Ukiona boss mwenye anakuambia usiombe, nataka ujijazie, mali yake si halali, na sanduku la Bwana limeingia katika kazi yake, na wewe ndiwe sanduku la agano, utasababisha biashara ya boss iishe yote na afilisike sana. Wewe tu mmoja, maana wewe ni sanduku la Jehova, na sanduku la Bwana likiingia mahali kuna ushetani, kila kitu itasambaratika na kila kitu itaisha. Kuna baadhi ya watu hujiuliza, mbona nikienda kazini bosi ana complain, biashara yangu haiendi vizuri. Bosi wako umemshinda na powers. Ukishinda bosi wako na powers, lazima kazi yake itaenda vibaya. Maana hakuna wakati nuru na giza vitaambatana pamoja. Kanisa la kiroho si matajiri wengi wanaajiri watu wa kiroho. Kwa nini? Wanajua mtu wa kiroho akiingia kwa kampuni yake, kampuni inatatazika, inakuwa na shida. Akiingia kwa kazi yake, kazi yake inakuwa na shida. Why? Huyu mtu ako very powerful. Na wewe ukitaka ujue uko very powerful, ni wakati utaona ukiingia kila mahali watu wote wanakuwa ni kama si watu tena. Wanaanza kupiga vita na huna makosa nao, wanaanza kukuchukia na huna makosa nao, wanaanza kuona hufai na wewe unajua mbele za Bwana unafaa. Ujua utaenda nao njia moja, utang'ang'ana sana kwa ile kazi, utang'ang'ana sana kwa ile ndoa, utang'ang'ana sana kwa lile shamba, utang'ang'ana sana. Kuna mtu anaweza oa dada akamweka kwa boma, lakini jamii wakatae na si hao wamemuoa. Mama asema hataki huyu mwanamke ama mwanaume, vijana wasema wataki huyu mwanaume ama mwanamke, na wasema hawakutaki. Makosa si kwako, hiyo sio laana. Laana inakujia hapa, wewe hujakataliwa, ni kwa sababu we ni muombezi na umevunja madhabahu, lakini umeingia kwa boma lenye lina giza. So mwangaza unaotoka juu yako, kuna mwangaza fulani unawatia shaka, unawachoma, hawatakalika, hawatakuwa na amani. Mfano ni kama mtu anayeiba kwa kampuni, na walete mtu mwenye ameokoka asimame kama mlinzi, na hiyo kampuni ina watu 15 wanaungana wakiiba, na wewe uibi, lazima ukiingia watakuwa na wasiwasi, wataanza kukuchukia na kusema kwamba utoke. Sasa utajiuliza, kwani mimi peke yangu ndio wameona nitoke na ni watu 20, watu 50? Yes. Kwa sababu gani unatoka? Hao ni watu ambao wako katika giza, wewe uko katika nuru. Usiseme ya kwamba una spirit of rejection Kwa sababu umekataliwa. Hapana, ni kwa sababu nuru yako ni kubwa kuliko wale, hamwezi ingiliana. Yesu akasema hamtatembea njia moja na mkuu wa mashetani. So mawazo yao hayataingia ndani mwako. Kwa hivyo ujue ya kwamba ukiokoka, ujue kuna vitu vingi sana lazima upitie majaribu. Utapitia majaribu mengi sana. Wengine watakwambia lazima utoe hongo ndio wakuajiri, na wewe imani yako inakwambia siwezi toa hongo. Kwa hivyo unakuta dunia imenaswa na yule mnyama ambaye wanaomwabudu Mungu katika imani. Hawa watu wanaomwabudu Mungu wanaanguka kwa sababu ya kazi. Inasababisha uanguke. Unakuta kazi ingine wanakuambia utaenda mpaka Jumapili. Sheria ingine ipo, ukiingia kwa hii kazi usiombe. So unakuta huyu mtu lazima aache kuomba ndiye apate kazi, kwa maana anaishi maisha magumu. Then anasema better niwache kuomba lakini nipate kazi. Then unakuta kwamba hizo spirit ambazo ulikuwa umefukuza zinarudi zikakuvamia, zinakuwa nyingi. Kuna mama moja aliyeniambia na biashara, nimepata ndoa, nikamwambia ile ndoa ina nyoka, utaenda uchukue nyoka ndio uzae. Akaniambia ina shida, bora nimeoleka nabii, niombee tu, niombee tu, bora niende, hata wakinipa nyoka nitachukua, bora nimeoleka. Umesikia sasa? So watu wako mbio, bora mambo yao yafanyike hata kama watamwacha Yesu. Bora mambo yao yafanyike hata kama watamwacha Yesu. Kuna watu wanasema kwa kampuni, afadhali niuwe huyu manager ndio mimi nikuwe manager, bora nikuwe manager, Mungu atanihukumu baadaye, lakini niuwe mtu. Kwa hivyo watu wanaua watu ndio wapate vyeo kazini. Watu wanaua watu ndio wapate. So mambo mengine ukiuawa sio spirit ya kukataliwa, ni njama ya watu wamekupangia, maana uko katika utakatifu wako. Kuna tofauti sana. Watu wengi hawezi tofautisha kukataliwa na kukubaliwa. Si mahali popote unakataliwa una hiyo spirit. Ukitaka kujua huna hiyo spirit, mtu anaweza kutoka kanisani, Mkristo atoke kanisani aende kwa kazini. Akitoka kanisani prayers, akienda kazini anafutwa kazi. Anaanza kulaumu maombi si mazuri. Maombi si mabaya. Mungu anasema hivi, nitatenga watu wangu kwa mambo ya kujayo. Nitatenga watu wangu na mambo yanayokuja. Kwa hivyo unaweza kuta wakati ambapo kazi yako umeenda, wamekwambia kazini, toka utoke kazini. Wewe Mkristo unaanza kulia mpaka unasema kanisa uendi, sitarudi kanisani, nimetoka kanisani, nimeenda nimefutwa kazi. Bahati nzuri ama mbaya, waambie Mkristo mwenzako, umwambie nimeenda kazini, wamenifuta kazi. Namba 2, unaweza kuwa uko kanisani alafu imani yako ikwambia toka hii kanisa enda hii. Unapoenda lile, na kumbe mtego ulikuwepo tu. Unapoenda ile kanisa, ukienda kazini Monday wanakuambia hakuna kazi. Ukirudi waambie hawa waliokuwa wa kanisa lile, wanakuambia umeona hiyo kanisa ulienda, hiyo kanisa ni ya mikosi. Mjue kuna vita vya wachungaji. Wacha niwaambie watoto wa Mungu, hakuna mikosi hapo. Hiyo ni mpango wa Mungu ulikuwepo tu hivyo. Hakuna mikosi. Unajua unabii wa kusulubisha Yesu ulikuwepo wakati wa kina Isaya na kina Yeremia, ya kwamba watampiga mchungaji na kundi la kondoo zake watatawanyika. Ukumbuke hivyo, ili unabii utimilike, unabii ukamilike. Kwa hivyo nataka ujue, unapotoka kanisa fulani ukienda kanisa fulani na jambo litokee, usiingize lile kanisa uliloingia kwa mambo yaliyotokea. Nakwambia ukweli, kwa maana kama wewe peke yake ndio mambo yametokea na watu wenye wanaishi pale halijatokea kwao hata moja, umekuaje wewe peke yake haya mambo yatokee? Na ndani mwa lile kanisa tuna watu wanapata promotion. Ni wewe unapata Advice from the wrong people. Wale watu ambao wanakushauri ndio wanakumislead, kwa sababu hawajaelewa maandiko, wanakimbilia kujaji, wanakimbilia kuhukumu, lakini hakuna. Na mimi asheri narudia, na wewe imani yako itakufa na kusema ni ukweli, kwa sababu uliingia kutumikia Bwana kama hujaokoka. Uliingia kutumikia Mungu kama hujaokoka, lakini ungaliokoka, ungalijua ni kipimo cha imani, ungalisimama imara. Kwa maana number one, inawezekana Mungu akatoa ufalme wako kwa sababu sasa ndio umeingia mahali penye wokovu upo, na akasema, mwanangu, hautazidi tena kusimama kwa kazi ya mapepo. Nataka usimame na mimi nikupe njia. Kwa hivyo si kila kitu ambacho unapotoka kwa kanisa ukiingia kanisa lingine, mambo yakikupata unaanza kusema ni lile kanisa umeingia. Hapana. Kanisa, usiingize kanisa kwa mambo yako na maisha yako na Mungu wako. Kuna kipimo cha imani cha kila mtu. Kama umefika kiwango cha kupimwa imani, wewe usimame imara, uwe mshindi. Kuna watu wengine pia ambapo unaweza jikuta unaenda kanisani na una haraka sana kuliko kanisa, una haraka hata kuliko vile ulizaliwa ukakaa miezi 12 au miaka 12 ili upate kujifundisha kuongea. Sasa ndio unataka upeleke Mungu mbio kana kwamba unakufa asubuhi ama utakufa jioni, ya kwamba kuna kitu utakuwa hujafanya. Kuna watu wasiookoka wanapelekanga Mungu mbio sana. Unajua uponyaji, unaweza kuwa hata na uponyaji, Mungu akakuleta katika nyumba yake, anangoja you are respond, anangoja vile utarespond ndio aweke muhuri kwa uponyaji. Tuna mtu aliniuliza swali na biashari, mbona huyu mtoto amepona mara moja? Nikamwambia inawezekana. Huyu mtoto mbona amepona mara moja? Nikamwambia ya, amepona. Akaenda akabeba waka akaleta, aliyekuwa tu kama mgonjwa kama yule. Alipoleta akaniambia, na mimi wangu ako hivi, unaweza muombea apone? Nikamwambia yes, anaweza pona. Akasema niombee, nimeamini apone. Nikaombea mtoto, Roho Mungu akasema nimemponya. Lakini mtoto bado ako vile alikuwa. Lakini Mungu ananiambia nimemponya. Na dada ananiuliza hajapona kama yule, si angepona haraka kama yule? Nikamwambia dada, tuketi chini tu reason kama Wakristo. Tukapigia mama wa yule simu, tukauliza mama, umeshiriki Edeni tangu lini? Mama akasema ilikuwa siku yangu ya kwanza. Ehe. Na mbona tu mtoto anaendeleaje? Mtoto alipona. Mbona mtoto alipona mara moja? Akasema nimemuomba Mungu sana amponye. So siku ilikuwa imefika. Nimemuomba Mungu sana amponye. So siku ilikuwa imefika. Nataka unisikilize. Kuna muda wa kuchukua, ukitaka mtu wako apone, ukitafuta atakayemguza aponywe, atakayepata mkono wa kuponywa, uanze leo. Hata ukiwa na mtoto kiwete, na ndio unakuta watu wanapelekea manabii watoto waliojipinda viwete, wanataka Mungu aperform miracle at the same time, lakini muda mwingi walikuwa wamepotelea kwa waganga, hawakuhusisha mtoto na Mungu. Mtoto ataponaje? Wakati unaangalia kwa TV mtu amepona, na unakosa kujua labda huyu mtu alianza maombi kitambo akiwa kwa kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani. Alipopata, oh, sasa ni mtumishi wa Mungu, ni final kuweka mtoto juu ya mgonjwa apone, amepona.
Niulize swali. Wakati Lazarus alikufa, Yesu alifanya nini akaja kumwombea akapona? Nikumbuke alikuwa mfuasi wa Yesu. Ndugu za Lazaro, dada wa Lazaro walitoka wakamwendea Yesu mara tatu. Walienda kwa Yesu mara tatu, ndipo Yesu akaja alafu akamfufua. Si mara moja, mara tatu wakiomba, Yesu sikuja uponye ndugu yetu. Wakati sasa walienda mara tatu waka give up, na ndio Yesu alimponya. Nataka unisikilize. Wakati huu ni wakati wa kuanza maombi ya mtu atakayepona hata next year. Wakati huu ni wakati wa kuanza maombi juu ya watoto wako kama wangali wadogo kwa ajili ya ndoa zao. Usingoje mtoto wako akuwe mkubwa ndio muombee ndoa, muombee wakati angali mdogo. Ndio wakati ambapo neema itafika, atafunguliwa haraka. Watu wengi wanachelewa prayers. Wakati ambapo tatizo lipo wanakimbilia wapone. Na ndio sababu wanaanza kusema yule mchungaji haponyi, yule mchungaji hapana, walianza kitambo. Sasa imefika wakati wa muhuri. So uko na uponyaji lakini hujajua una uponyaji. Mungu amekusubiria kwa nabii fulani atakayetamka neno na unapona. Itawezekanaje? Watu ambao hupata muujiza ni watu walioanza kutafuta muujiza na wakaweka macho yao kwa Mungu apeanaye muujiza. Usichanganye Mungu na mataifa. Maandiko yanasema mitume walipokuwa wanaenda kanisani saa 9, walifika kwa mlango wakakuta kiwete aliyekuwa wanamjua. Leo akamwambia, tumekuwa tukikupa pesa, lakini wakati umefika si wa pesa. Kwa jina la Yesu mwana wa Daudi, simama kwa miguu zako. Na akasimama. Lakini wakamwambia, walimwona akasema, hawa ndio wananipeanga pesa. Unaweza kuwa kanisani na shida kwa muda. Wewe usitoe macho yako kuangalia nabii. Huyu alikaza macho yake akasema, nisaidie. Kuna watu wanainua mikono lakini wameangalia kando. Kuna watu wanainua mikono Mungu awasaidie, but wameangalia kando. Petro akiwa kwa bahari alimwambia Yesu, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, niruhusu na mimi nitembee. Na alipomwambia Petro, alipoangalia maji alianza kuzama. Alipoona anazama akainuka akamtazama Yesu, na ndio Yesu akamshika mkono akakosa kuzama. Kuna watu wengi wanaingia kanisani lakini macho yao si kwa Kristo, na ndio sababu wako kanisani na wanazama. Unaambia Mungu nibariki na kazi, lakini macho yako yako kwa waganga. Kanisani umevaa nguo za kanisa, lakini hiyo ni imani ya kuinua. Ninasema Biblia umebeba ni kuinua mkono. Wamama kuvaa mavazi meupe ya kanisa ni kuinua mkono, lakini macho yako kwa waganga. Pasa wake anakuona unafaa, kumbe ni mwili umeleta. Macho yako kwa waganga, si rahisi upone. Macho yako na mkono wako mwinulie Yesu. Angalia Yesu mwinuliaye mkono na mawazo yako Akili yako, ufahamu wako na chochote kila ambacho siku yenye utainua mkono na kuambia Yesu niko hapa, kiwete utatembea, bubu utanena, kiziwi utasikia. Mungu wa Ibrahimu anasema anaenda kuwafungua. Kuna ndugu mmoja niliomba naye. Huyu ndugu niliomba naye na akafa. Kwa nini alikufa? Niliomba naye nikamwambia Mungu anasema umepona. Baada ya mwezi mmoja alikufa. Niulize kwa nini alikufa? Naomba naye, na huku jioni wanapeleka yeye kwa waganga, kesho wanamrudisha jioni kwa waganga, alafu akapotelea kwa waganga, wakaacha madhabahu. Tumeenda kanisani siku tatu hizi zote, na kwa waganga walienda kila siku, wakaacha kanisa wakaenda kwa waganga na akakufa. Watu wanadharau neno la Mungu, wanakosa kuelewa hawana makosa. Ni wewe tu na makosa mahali, mpaka urekebishe ndani mwako, ndugu yangu. Mungu anaweza simama akafunga milango zako ili umtafute kwa bidii. So wakati amefunga milango unamtafuta kwa bidii, wewe unaenda unamtafuta kwa waganga. Mungu hatawahi patikania kwa uganga. Mnatafutia Mungu si kwa njia yenye anataka, hapatikani kwa waganga. Yesu alipofufuka waliambia wale walio mashujaa, walio tayari kutafuta, malaika akawaambia, sasa hivi nawaambia hayuko hapa, mtafutieni kwa njia ya Galilaya. Hakuambia Jericho. Hata kama Jericho Yesu alitembea, hakuambia endeni Jerusalem. Hata kama alitembea Jerusalem, aliwaambia hatapatikana Jerusalem, hatapatikana kule kwingine, endeni Galilaya, huko ndiye atapatikana. Kama umeanza imani ya Edeni, Mungu atapatikana Eden. Enda umungoje Eden. Kwa nini unamngoja Edeni siku mbili, unaenda kwingine mwezi mzima, na unarudi au kumpata? Then unakuwa kama Tomaso, nimetembea sana, nisiposhika alama siwezi, nisipopata mme siwezi tolea Mungu, nisipopata kazi siwezi tolea Mungu, hata siwezi tolea Mungu. Utakaa sana. Tafutia Mungu kwa ile njia maandiko yanasema atakujia. Kama imani yako imekuleta Edeni, mimi nimesubiri Mungu Edeni mpaka sasa hivi, na huwa naona dalili zake wazi na uponyaji wake. Kwa hivyo inamaanisha ako hapa. Wewe unamtafuta kwa waganga na hakuna wakati Mungu atapatikania huko. Hakuna, hata unajua. Yaani unasema bora nipone. Sasa ukipona na uponyaji wako Mungu hakuhusika, then utakuwaje? Mwili wako utaanza kutoka wadudu ukiwa hai. Maana Mungu hakuwa kwa ile uponyaji. Mungu hakuwa kwa ile ndoa. Oh, bora nimepata kazi, nipatie mitishamba. Mganga anakupa mitishamba. Kweli unaenda unapata. Yaani cha ajabu ndio hichi. Ukienda kwa mganga unafaulu chenye unataka. Alafu imani yako inapotelea kwa mganga. Lakini matokeo Mungu anakuangalia mpaka anacheka. Matokeo ni sarakasi. Kitu chochote ulichokipata kama Mungu hayumo ndani, hey, ni kama sponge. Yaani pesa zako zinakuwa valueless, watoto wako wanakosa value, shamba lako linakosa value, ukinunua matatu yanakosa value, ukinunua chochote kile hakina msaada kwako. Lakini kazi unafanya, Umenunua magari 6 mpaka watu wanakuambia kweli umeona? Unaona uendi kanisa. Shetani anakuja anakuambia unaona uendi kanisa na umenunua gari 2. Unaona ungeenda kanisa ungekuwa na gari 2. Angalia matokeo, wacha kuangalia gari. Kuna vitu vingine unaweza kuwa navyo lakini ni kwa mifano, si really gari. Si gari wa hakika, ni mifano, mifano. Moses aliona nchi ya Kanani lakini hakuingia, aliona kama kioo. Ndoa yako ni kama mfano, si ndoa. Ati unajua, unaona ujaenda kanisa na umekuja kwa mganga ama mahali fulani umepata ndoa, unakuta ndio unajivunia mme ama mke, lakini ni mfano, si ndoa. We unajua ndoa? Ndoa si kuoleka tu ati umepata mme na mke ati mnakaa ni ndoa. Hiyo sio ndoa. Kuna maana ya ndoa. Ndoa si tu kuoa na kuoleka, ati umeoleka na kuoleka. Ndoa ni ajabu. Kuna mwingine anasema nisipofanya harusi siwezi oleka. Nakwambia ndoa si harusi. Unaweza fanya harusi na mkaachana jioni. Ndoa si harusi. Ndoa yako ina Mungu ndani. Kuna wengine wanataka kufanya harusi kulazimisha ndoa. Unajua, na wamepata ushauri wa watu. Unajua usipofanya harusi huyo ndugu atakuacha. Usipofanya harusi huyo bibi atakuacha. Usipofanya harusi Mungu hayumo ndani. Hiyo ni njia moja unataka kuichukua kinguvu na Mungu hayumo ndani. Mungu anawaachia, mnafanya harusi zenu, mnafanya, mnafurahia mwaka mmoja, mwaka wa pili imeisha, Mungu hakuwa ndani. Yaani Mungu akikosa kuwa ndani mwa chochote kile utavipata, lakini Mungu hakuwa ndani, havina maisha. Watoto hawana afya, hawana maisha. Kazi haina maisha, kwa sababu Mungu hakuwa ndani mwa ile kazi. So utafanyaje wewe uliyepata ndoa Mungu akakosa kuwa ndani ipate kusimama? Jiulize utafanyaje? Wewe uliyepata kazi Mungu hayumo ndani, utafanyaje? Kwanza mwenye unachukua dawa unaenda unapata kazi na unafurahi sana. Unajua utawangi fungu la 10 kanisani, unasema hakuna haja ya kanisa, si nilipata kazi hata kama sina, sikuenda kanisa. Mganga ndio. Angalia matokeo hiyo kazi, nyumba huna, hata kununua mattress huwezi, hata lakini unafanya kazi, pesa huna, na kama una pesa mikopo ni nyingi. Yaani Mungu hayumo ndani, inakuanga haina value. Wewe na yani unafanya kazi bure, miezi zinaenda, siku inaenda, ni kwa sababu ya kutotumheshimu Mungu wa Israeli, kumtolea Mungu. Shetani alikuja ndani mwako akakwambia hakuna haja, na kweli hakuna haja. Na Bwana hata kama umtolei, ni kitu gani unafanya cha maana? Hakuna. Na kweli hakuna haja kumtolea, but angalia siku inaisha. Na ukumbuke siku inaisha, kama Mungu wa Israeli hajatia nguvu ndani mwako, bado tu we ni kama karatasi, hauna value. Unajua serikali inakutegemea, nchi yako inakutegemea. Kama siku inaisha, kama hujanunua credit uweke kwa simu yako uko nani kwa hii dunia? Serikali itapata wapi ushuru? Because inataka watu wenye nguvu wanaomcha Bwana watoe ushuru. Lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni hujaweka credit kwa simu yako, ndio serikali ipata hata shilingi 10 kwa ajili yako ya kesho, utafanya? Yaani siku inaisha, hata wewe mwenyewe hujaenda kwa duka kununua kitu na una shilingi 200, unasema zitaisha. Mwenyewe unajua zitaisha. Yaani unajua mwenyewe zitaisha. Unajuanga, si ati mnafanya kama hujui, unajua zitaisha. Unajua, na unajua vizuri zitaisha na hakuna vile utapata zingine. Na ndio watu wanaomcha Mungu.
Hiyo 200 wananunulia mtu chakula anakula. Lakini wewe unasema inaisha. Jiconnect kwa Mungu, atoe uoga ndani mwako. Jiconnect kwa Mungu, ukamjue Mungu wako ni tajiri wa matajiri. Yeye anayepeana atakupa. Hautawahi kuwa na shaka ya kwamba 200 yako itaisha. Tunamwamini Mungu aliye hai, anayetusaidia kuondoa spirit ambazo tunatumiwa. Umetumiwa spirit ya umaskini na umeishika na imekushika, ni kama umeioa. Maandiko yanatuambia tusioe wanawake wa nchi ya kigeni, kwa maana tukikaa nao watazaa watoto watakaotumaliza. Ni inamaanisha nini? Maandiko yanatuzungumzia hivyo kumaanisha usiyaweke mambo ya wanadamu yanayopinga neno la Jehova ukalichukua kuwa hakika. Ni kama kuoa mwanamke wa kigeni ambaye hukuzaliwa naye, wazazi wako hawakuwa naye, wazazi wako walikuwa watu wa kujitoa, wazazi wako walikuwa kujenga makanisa, watu wako walikuwa kusaidia pasta, lakini wewe ukaoa mwanamke wa kigeni, akaja akapitia kwa mwingine akakwambia hakuna haja, na kweli kanisani hauingii, hautolei Mungu, haufanyi chochote, unatusu ukisema unamtajirisha pasta na hata shilingi moja hautoi. Ulioa mwanamke wa kigeni, atakusumbua, atakusumbua, atakusumbua mpaka kwa kizazi chako. Kuoa wanawake wa kigeni ni mambo yenye tunapata nje, tunayachukua. Na Biblia inasema ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti, ambayo ni njia ya mauti. Leo hii nimekuja na fundisho tu kwako kwa upole, kitu ambacho baba ameninenea nikuzungumzie, ya kwamba kuna spirit za kutumiwa, na nimewafundisha vile watu wanapona kanisani. Kwa hivyo wewe kama umeona televisheni ya Eden na una mgonjwa, uje naye aombewe na akose kupona saa hizo, ujue wewe ndio ulichelewa. Endelea, patia Mungu muda mzuri, enda na yule mgonjwa kanisani na uachie Mungu, atapona hata kama hujui. Tuna mama moja alitaya akaenda kwao nyumbani, alikuwa anatoka Kibera. Nitawachezea hiyo video. Watoto wengi walikuwa wanapona, but mjukuu wake haponi. Sasa ukiniuliza mjukuu wake haponi kwa nini na wengine wanapona, nitakujibu. Huyu mama alikuwa aendangi kanisa, wajukuu wake hawaendi kanisa. So mjukuu wake akazaa kiwete, akakaa naye kwa nyumba. Huyu mama akakuja akajiunga na Eden. Alipojiunga na Eden, alikuwa anakuja na mtoto anarudisha nyumbani, lakini akaamua akashona vazi la kanisa, akawa memba wa kanisa. Kumbe Mungu alikuwa anangoja tu aone huyu anaweza kuwa na mpango gani. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa na mgonjwa, anakuja kanisani apone, arudi kwa mambo yake ya ulimwengu. So Mungu anakupima aone uko serious. Unajua Mungu anajua watu wakora, uko serious. Kama uko serious nitaona ya ndani ya moyo wako. Uponyaji uko. Nikamwambia mama, huyu mtoto wake amepona. Nilipomsimamisha akaanguka. Watu wakasema, mbona nabii anasema amepona na hajapona? Mbona hajasimama? Wewe ndio unaona hajasimama, mimi niliona amesimama. Wewe macho ya nje, unajua watu wengi wanaanguka kiroho juu ya kuangalia na macho ya nje. Wanaangalia, hawaamini ya kwamba neno la Mungu limesema hata kama milango zimefungwa nimekupa. Hata kama milango zimefungwa nimekubariki. Hata kama milango zimefungwa. Chukua maandiko ya Yoshua atakueleza vizuri. Jericho Waisraeli waliambiwa na Yoshua, Mungu akamwambia Yoshua, ambia Waisraeli hata kama milango zimefungwa nimewapa Jericho. Lakini kwa sababu Waisraeli walikuwa wanaangalia na macho ya nje, wanamuuliza Joshua, kwa nini unatutesa na milango zimefungwa?
Yoshua anawaambia hata kama milango zimefungwa, Mungu amesema ametupa mji wa Jericho. Kwa milango kufungwa, walipigia Yoshua kelele, wakaita Yoshua majina, wakasema mkora, wakasema Yoshua ametudanganya, Yoshua anadanganya watu. Lakini wenye imani wakasikiza Yoshua, wakasema hapana, Yoshua angelikuwa mkora angekuwa ametoroka. Lakini Yoshua baada ya hapa anasema milango zimefunguliwa, tuenende vile Mungu anataka, maana wakati ndio tu mdogo umebaki. Ndio wakauliza Yoshua, kweli unasema milango zimefunguliwa na sisi kwa macho yetu tunaona zimefungwa, tufanye aje? Ndio sasa ifunguke ya ndani. Ya ndani imefunguliwa, ya nje ndio bado. Mungu anaweza kuonyesha una ndoa lakini unakuta huna, mpaka unasema hapana, mimi sijaiona, sijui, sioni. Mungu anasema uko nayo. Ende yule nabii muulize nifanye aje, maana ndio ndoa ya ndani, maana ikifunguliwa ya ndani ndio inafungua ya nje. Mwanadamu ana mambo mawili, kuna macho ya rohoni na macho ya nje. Macho ya rohoni yakifunguka, ya nje hayajafunguka. Yaani mtu mwenye anatarajia kupata mazuri ni yule mwenye macho ya ndani yamefunguka kuyaona, imebaki ya nje tu. Wakati ya nje inafunguka, so anaona ndani na nje, huyo mtu huwezi mfunga. Na ndio hapo Biblia inasema alichokifungua Bwana mwanadamu hatafunga. Macho yenu ya ndani yakiwa yamefunga, upofu, mchawi anakuroga tu, hata saa hiyo unakufa. Lakini macho ya ndani yakiwa yanaangalia ya nje, unaenda unakosa accident, unatoka ndani. Macho yako ya ndani yalikuwa yanaangalia, so ya nje ndio hii imesababisha umekosa accident, lakini unapata mlango wa kutokea. Why? Macho ya ndani ni taa. Lakini macho yako ya ndani yakizima, sasa accident plus ndani, mlango wa pili hawezi ona, hawezi funguliwa. So watu wengi mambo yao yakienda vibaya wanakosa njia ya pili, kwa sababu nje na ndani ni giza. Nje ni giza, ndani ni giza, hakuna mwangaza. Mwangaza wa ndani unafungulia mtu mambo ama njia ya pili. Njia ya pili, ushaiona mtu anafuta kazi na anaambia boss thank you, ako sawa, amepata ingine. Ukiwa na macho ya nje yakiwa yamefunguka, macho ya ndani yamefunguka, njia zinafunguka nyingi, mpaka zingine unakataa, mpaka zingine unakataa, unakataa, unasema hapana, maana zimefunguka nyingi. Kwa hivyo nataka uamini ya kwamba spirit ya kukataliwa ina sababu yake. Na wewe ambaye unaamini Yesu, enda kwa nabii na jua, enda na ukumbuke wakati unamwendea nabii ya kwamba ulininenea ama umeninenea, nimepona, na mimi nasikia sijapona, nifanye aje? Hata kuambia ukule mchanga, hata kuambia uingie kaburini, kuna lile ambalo Mungu amemnenea ako nalo lako, lakini alipokuangalia aliona hata akikwambia ni kazi bure. Nimeenda kanisa fulani, wameniombea, wakaniambia nimepona, ndio sijapona. Uliuliza aje? Because Waisraeli waliuliza Joshua, kama kweli milango unasema zimefunguliwa, Mungu ametupa mji wa Jericho, kwa nini milango zimefungwa bado? Na Mungu amesema. Si eti ya kwamba walitoka tu mlimani wakaingia Jericho haraka, walichukua muda wakiamini Mungu, ndiposa Mungu apate kuwapa ile nafasi.
Kitambo wang'oe mawe, hawakung'oa asubuhi wakaingia jioni. Hawa ni watu walikaa waking'oa mawe karibu mwezi mzima, macho yao yako kwa Yoshua na Mungu, lakini Mungu amesema nimewapa. Wakati mwingine unaenda tu kanisani, pastor anasema receive your miracle, pokea muujiza, fire fire. Unatoka hapo unafikiria utapokea jioni. Inategemea kama ulianza kuomba kitambo ndio utapokea jioni, na kama hujawahi anza ujue umeanza safari ya kupokea jioni, na ambapo inaweza chukua hata 1 month. Hata Yesu, Mungu alitaka Yesu amsaidie, lakini Mary alikuwa na shida sana na Joseph, na ndoto ikawaambia mmembeba atakayeokoa ulimwengu. Walisubiri, si eti ya kwamba alizaliwa na kuokoa ulimwengu. Walisubiri unabii katika nyumba yao, hata kama ilikuwa ya umaskini. Kama unajua Mungu ananena hapa na ananena, subiri Mungu wako hapa. Walienda wakapata mtoto, bado walilea, bado wakakuza mpaka akafika 12 years, lakini unabii ni kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Walingoja sana hiyo siku, kwa sababu walijua hata akizaliwa Mungu amesema ndiye ataokoa dunia, bado tutamlea mpaka wakati ataokoa dunia. Usipeleke Muumba Mungu wako mbio, atatoroka, atakuacha kwa shida. Mungu anataka mtu anayesikiliza neno na una grow na neno, una grow na neno, una focus kwa lile neno. Mambo ya michango kanisani ndio hiyo njia. Mambo ya kutoa sadaka Mungu anakupimia hapo. Mambo ya kutoa fungu la kumi Mungu anakuangalilia hapo. Hata ukiwa na mtoto msichana mdogo unataka kujua kama atakuwa na bidii kwa ndoa yake. Unajua mtoto wangu hata nikikaa naye ataoleka akiwa na miaka 5, 6, 3. Utaona mtoto anaanza kwenda kuchota maji mwenyewe. Unajua unaanza kuona ndoa yake. Huyu atakuwa mzuri kwa ndoa, maana lazima tu achote maji. Utaona kanaosha vyombo, hata utakuwa unaosha nako, unaosha na mtoto, lakini we unaosha na bidii, na mtoto utaona hata sometimes anakunywa ile maji ya kuosha. Unamwambia wakunywangi, anaona kumbe wakunywangi. Una train yeye mpaka wakati ambapo atakuwa. Alafu unampatia hiyo ni future yenye unalea yule mtoto kwa ajili yake kesho. Kwa hivyo unapoona ya kwamba wewe Mungu alisema utakuwa mtu wa maana, shaka ni ya nini? Kwa nini una shaka? Ni vile una shaka sababu hautoleangi Mungu. Sitoleangi Mungu, nitapata kweli? Lakini kama unasimama na kazi ya Mungu, then why you doubt? Kwa nini una doubt? Kwa nini una shaka? Una shaka ya nini? Mimi sina shaka na lolote. Kwa nini ni mdoubt Mungu? Na kama mimi namtolea. Unajua wakati mwingine niliuliza Mungu, kuna mtu aliniletea unabii kitambo kiasi, akaniletea unabii, akaniambia ameona Eden Church imegawanywa mara mbili. Nikamwambia hapana, hiyo sio yangu, tafutia mwenye hiyo unabii. Ni unabii ndio, lakini tafutia mwenyewe, si yangu. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia sijawahi gawa ya mtu. Yangu itagawa aje yenye Mungu alinipa? Na kweli aje? Sina shaka na hiyo. So wakati mwingine akaona watu wamekuja kanisani wawili watatu wakatoka. Kutoka sio kugawa. Umeona wakifaulu, hawezi gawa. Kugawa ni kugawa church. Hawezi. Hizo vitu wanafanya ni utoto. Hawezi. Hawezi. Wacha niwape siri. Kugawa church ni kama bishop ametoka, si mshirika. Haleluya. Nafundisha watu hata hapo nyumbani, washirika wasitoke watatu na una wachungaji wako, mtu akwambie umegawa church. Hiyo sio kugawa church. Bishop akitoka ndio amegawa church, lakini mshirika sio kugawa, ni utoto.
Ni utoto sana. Kwa hivyo laana, usiangalie vile ambavyo inakupeleka, angalia kama laana yako ina Mungu ndani. Sababu kwa nini vitu vitendeke vile vinatendeka? Laana inakushika, imekuteka nyara kwa nini? Kwa nini? Kwani wewe umeingia, kwani wewe ni wa laana? Because laana inafuata mali laana iko. Mimi najua sina laana, then Eden itakuwaje imelaaniwa? No. Aje sasa? Haya, Eden ni utajiri. Utaniambiaje Eden tuko maskini na huku tunamtolea Mungu? Nao aje sasa? Isipokuwa ni sisi tunapata na hatutoi. Kanisa lilaaniwi, ni sisi tunalaaniwa. Kanisa la Mungu haliwezi kuwa maskini. Upende ukatae, hutawaiona. Mimi Asheri ninajua kama sijawahi jitoa kwa mkutano wa Elishadai. Sasa kama mimi mwenyewe hujitoa, najitoa mpaka mali yangu, natoa kila kitu kwa ajili ya Injili. Sasa nikiomba Mungu atakosaje kunipa? Hapana, inafaa nipe. Ndio nasikia wanasema ombeni chochote mtakacho nitawapa. Alafu wewe hujawahi ingia kanisa, hujawahi omba, hujawahi tolea Mungu, then unataka Mungu akutende. Aje? Aje sasa mtoto wa Mungu, aje kweli? Aje, mbona utese tu kanisa? Na mbona utese imani yako? Mbona utese imani yako? Umetoa, unatoa fungu la 10. Unatoa sadaka. Unaomba, unafunga na kuomba, unakesha. Maana kukesha ni kuchunga mali uliyotoa itiwe nguvu. Maana ya kuomba ni kutia mali uliyotoa, Mungu ailinde na kutie nguvu. Sasa wewe unayeomba na hujatoa, unataka Mungu atie nini nguvu? Hata mvua ikinyesha hapa duniani, Mungu anajuanga ashatengeneza bakuli lake, mali hiyo maji inaenda kwa ocean. Haipitangi kwa ocean, inaingianga kwa ocean, inatulia. Inakuwa tu hivyo. Hata ukiona maji ikipita kwa nyumba yako mbio, inapitanga mbio, inaenda mahali inaambiwa iende. Na inaenda mbio, na ukicheza nayo inaenda na wewe. Because imetumwa iende mahali inafaa kuenda. Wewe unaizuia aje? Inaenda mbio sana because inafaa muda uishe kabla jua litoke, iwe imefika mahali inafaa. Enda hapo kwa mto saa hizi utaona maji nyingi sana, ushindwe na hii inatoka wapi? Because inakimbia, imechelewa. Na wewe ukimbiange hata kwenda kanisa na ukimbiange kuomba, that's why unapatwa. Mungu akikwambia enda kanisa, usichelewe, enda mbio kama maji na unyamaze kimya. Kelele unayopiga ni mbio ya kwenda kanisani, maana umechelewa. Wakati utachelewa kwenda kanisa, hautapata chenye inafaa kupata. Watoto wa Mungu, laana, niko kwa laana tu. Mungu amenituma nikuelezee laana. Wakati mwingine nagharamikianga Mungu, siangalii watu wengi ndio niende, naendea hata wale wawili, kwa sababu hata Yesu alienda baharini akapata tu watu watatu, lakini alienda baharini, wengine walikataa, wakaanza kutengeneza nyavu zao, lakini Yesu akaambia wale, njoni niwafanye kuwa wanafunzi wangu ili niwatume kwa mataifa. Petro akamuuliza Yesu, na tukikufuata na tuoni kazi huko mbele? Yesu akawaambia, amini nawaambia, lile ambalo nalo wazia ni lizuri kuliko lenye mnawaza. Njoni niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Tubadilishe tu, niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Ndeni waliamua wakafuatana naye, wakaacha Zebedayo baba yao akitengeneza mashua. Hata historia ya baba yao Zebedayo haijulikani, maana hakumfuata Yesu. Kwa Kuna vitu vingine vitaisha tu hata mkose kuelewa hii tabia ya kutofuata neno la Mungu. Hata ukisaulike tu hivyo. Kuja na Biblia. Nitaombea mtu aliye na Biblia. Mwenye hana Biblia ni mzaha. Because hata ukimwombea hakuna neno anaenda kusoma. Kwa hivyo ninajua mnanisikiliza. Kama una shida nitajua uko serious nitakapokuona na Bible. Hata hapa Eden kila mtu atakuwa anakuja ako serious, nitakuwa namjulia kwa Biblia. Nikiona una Biblia nitakusaidia sana. But nikiona una Biblia umekuja kunijaribu. Maana hata ili neno utafika tu pale, ndege wa angani wachukue ile mbegu, upepo upeperusha, sababu hata we mwenyewe unajua. Mtu mwenye ana Biblia, wache niwape siri we uliye pale nyumbani. Unapoenda kanisani na Bible, uko tayari kwa neno. Uko tayari kwa neno. Lakini ukienda kanisani bila Biblia, hata unasemanga wamechelewa. Kwa nini wanachelewa sasa? Kwa nini wamechelewa? Na kwa nini wamekaa sana? Hukutarajia neno, ulienda kanisa jambo lako. So ukiona unajua Wakristo inafaa tujue hivi. Unapoenda kanisani, program inakuanga ya Mungu, si yako. Vile huwezi elewa. Inaweza kuwa siku ya deliverance, Mungu atume malaika wa deliverance kulingana na vile umeomba. Ukiingia kanisani ukitaka kusaidiwa, vile utakavyoomba, Mungu anatumanga malaika wako, anakuja ndani, anakuja kuongea na malaika wa nabii, wanakusaidia. Lakini ukiingia kanisani na unyamaze mpaka wakati ambapo utaguza neema ya Yesu. Kuna watu wengi huingia kanisa lakini hawajaamini. Watu wanaingianga but hawajaamini. Kwa sababu ya nini? Ile laana. Ile laana inahusika na kutoamini. Inahusika na kutoamini. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba, je, tutafanyaje tupate kufaulu? Niko kwa ajili watu wanaotupia watu mapepo. Kuna watu wana roho za kutupa. Hizi spirit zipo. Anaweza kutupia hata magonjwa mpaka ushindwe. Imechipuka hapa, imechipuka hapa, imechipuka hapa, imechipuka kwa kichi. Ni ya kutupiwa. Kuna ndugu amenitumia hapa ujumbe. Anasema hivi, ametuma saa 5:52. Jinsi nimekueleza prophet, ni mke wangu anasumbuliwa na magonjwa pamoja na kusukumiwa mapepo eti kwamba asikae kwa ndoa. Hufanyika kwamba akiwa nje ya boma ni mzima. Ni mzima kabisa, but the moment anakanyaga tu kwa boma hivi inalipuka hadi hata daktari wametukana ama sielewi. Anasema kwamba tusirudi kwake, labda tujaribu maombi. Ndiposa nilikuona YouTube nikaamua kusafiri kutoka Busia ili nije unisaidie kwa maombi. Dada mwenyewe anaitwa Anet. Umesikia? Ameniona YouTube. Amesafiri kutoka Busia. Amesema si yako Gashe. Alinipigia. Sasa nauliza, daktari wamesema asirudi huko. Daktari wakamwambia jaribu maombi. Ajaribu. Sasa mwenyewe ujitafutie Mungu wako. Na kama una mtu ambaye una prophet, daktari amekwambia jaribu maombi, utaenda kwa prophet wa nani? Utaenda kwa prophet wa nani? We hukuwa na prophet, na hukuwa na church, na hukuwa na pastor. Sasa wakati huo daktari wamemwambia hawataki kumuona.
Na ujue mgonjwa akikataliwa kwa hospitali fulani, hata usumbuke unapeleka kwingine, hiyo ni biashara sasa. Daktari akikwambia huyu mtu ana ugonjwa wa kansa, uende kwa daktari Kenyatta wakikwambia ana kansa, uende Mbagathi ufikiria watakwambia ana malaria, watakwambia tu ana kansa. Mwingine anasema hapana, daktari wa wapi? Wa Kenyatta wamesema huyu mgonjwa wangu ana kansa. Hapana, siamini, wacha tuende kwa Aga Khan. Watakwambia tu kansa. Kwambia tu kansa. Alafu watakwambia, na wakikwambia Kenyatta huyu ametushinda, hatujaribu wapi? Imeisha. Jaribu maombi. Na kama huko na mtu wa huko umejiunganisha na Mungu na madhabahu, utapeleka madhabahu gani? Penda Mungu wako ungali mzima, kwa sababu wakati utafika, huyo Mungu uliyempenda ndio yule Mungu wakati daktari wanakuacha, huyo ndio Mungu atasimama. Yani huna shaka. Ushaiona mtu mwenye hana shaka? Yani huna shaka, huna shaka, huna shaka, huna shaka. Yani hata daktari akikwambia rudisha nyumbani, haujali, unasema oh, napelekea pasa wangu, because unamjua. Uliweka uhusiano wako na Jehova tangu mwanzo. Tangu mwanzo uliweka uhusiano wako na Jehova, mahali penye Mungu anaweza kupata kila wakati. Uliweka uhusiano wako na Mungu. Kuna watu hata wakifutwa kazi, hata ambiwa na boss unafutwa kazi kesho, anamwambia sawa, anacheka, anamwambia sawa, because hana shaka, ana mlango mwingine. Wewe umetegemea mganga, mganga ameshindikana. Umetegemea mganga, mganga ameshindikana. Daktari